Karibu Tuzo Online.
Sintofahamu imeibuka ndani ya benchi la ufundi la Simba kuhusiana na hali ya jeraha kwenye goti la kiungo wao nyota Taddeo Lwanga. Ingawa bado wahusika Simba hawajataka kufunguka kiundani, lakini vyanzo vya kuaminika kutoka klabu ya Simba vimethibitisha kuwa majeraha hayo yanaweza kumweka nje kwa muda mrefu, jambo ambalo linaweza kuiathiri Simba ambayo mashabiki wa timu hiyo bado hawaridhishwi na kiwango cha timu yao. Simba katika mchezo wa hapo jana iliwakosa viungo wao akiwemo Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin ambao wote ni majeruhi, pamoja na beki kitasa Henock Inonga anayetumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo aliipata katika mechi yao iliyopita dhidi ya Coastal Union. Na kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika kutoka klabu hiyo ya Msimbazi, Lwanga ameumia goti ambalo litamweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kutokana na hilo, ni wazi kwa kiungo mzawa Jonas Mkude anaweza akarudi kikosi cha kwanza moja kwa moja na huenda akawa anaendelea kupata nafasi katika mechi nyingine ukiacha mechi hii ya Namungo ambayo ameweza kucheza. Chini ya kocha Didier Gomes, Mkude hakuwa na namba katika kikosi cha kwanza na kuna muda hata benchi alikuwa haonekani, huku ikielezwa kuwa ni kukosa muda mwingi wa kufanya mazoezi na timu kutokana na sababu mbalimbali. Lakini tangu aondolewe aliyekuwa kocha mkuu, fundi huyo ameweza kupata nafasi ya kuanzia benchi akipishana na Mzamiru Yassin katika mechi dhidi ya Coastal Union, lakini pia na mchezo wa jana ambao aliweza kuanza. Daktari wa Simba Yasin Gembe alipoulizwa kuhusiana na afya za mchezaji huyo aligoma kufafanua kwa madai kwamba ameshakabidhi taarifa kwa wakuu wake wa kazi kama taratibu zilivyo. Lakini pia meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alipoulizwa alisema ni kweli watawakosa baadhi ya wachezaji, lakini hiyo haitawazuia Simba kuendelea kushinda. Fuatilia, unaweza kutuambia unadhani kipi mashabiki wa Simba watakimisi kutoka kwa Taddeo Lwanga? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.